Kasongo must. Babu, tafadhali tunataka impeachment pale bunge. Tupatie impeachment Kasongo aende. Asante sana.
Vijana ria, vijana ria, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mme, vijana mpo? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika tujafika? Leo ni leo, asemaye kesho. DJ ni noma sana. Linda Mwananchi kuna kila kitu mpaka DJ ya Pari, DJ Spider. Sasa jamii ya Masaku tunasema ni Babu sasa, ni Babu sasa, na bila Babu, bila Babu, bila Babu, bila Babu, na baada ya Babu, baada ya Babu, baada ya Babu, baada ya Babu. Asante sana Mheshimiwa Makau, tunakupenda sana wewe mheshimiwa. Tumetembea naye Kenya nzima, tumeenda naye mahali mingi, tunafanya kazi na yeye. Ikikuja kwa ground ako kazi, ikikuja kwenye bunge ako kazi. Na huyu mheshimiwa anapenda watu wake sana. Wangapi hapa wanasupport Mheshimiwa Makau? Nione kwa mkono. Sasa nataka niwaelezee vijana ria, nataka niwaelezee siku ya leo sio siku ya kuogopa, sio siku ya kunyamaza, ni siku ya kusema ukweli, ni siku ya kusema ukweli, ile ukweli ambao watu wanaogopa kusikiza. Leo ndio tutasema. Tuseme tusiseme? Tuseme tusiseme? Nikiangalia vijana hapa, tuliambiwa kila mwaka utakuwa na kazi milioni 1. Nani ako na kazi hapa? Nani ako na kazi pale? Nani ako na kazi kule? Kijana mgani ako na kazi pale? Wamama wetu waliambiwa watapata kazi milioni 1 kila mwaka. Mama mgani hapa ako na kazi? Mama mgani hapa ako na kazi? Na wazee wetu pia waliambiwa ya kwamba maisha yako yatabadilika. Maisha yenu imebadilika, maisha yenu imebadilika. Kwa hiyo tunasema, kwa hivyo tunasema, kwa hivyo tunasema, kwa hivyo tunasema, na pale nyuma, pale kando, huku nyuma, vijana ria, vijana tigi, wazee hai, wamama mme. Jambo la pili, vijana wetu, kila siku unaamka asubuhi, hakuna kazi, mtoto ni mawe, hakuna mbele wala nyuma. Ukirudi nyumbani, bibi anakuangalia, anakuuliza maswali, hauwezi kujibu kwa sababu hakuna kazi. Kisha tunaambiwa serikali iko sawa. Ni sawa sio sawa? Ni mbovu sio mbovu? Serikali ya upuzi sio upuzi? Wamama wetu wakiamka wanaenda kuoshea watu manyumba, wanaenda kuoshea watu manguo, hawana kazi, hawana karo ya shule, hawana kodi ya nyumba, hawana chakula kwa nyumba. Hii ni serikali mbovu sio mbovu? Jambo lingine, serikali imetunyanyasa, wanahakikisha vijana hawana kazi, wamama hawana kazi, wazee hawana kazi. Ukienda kwenye hospitali afya sio nzuri, kisha wanaona ya kwamba hiyo haitoshi, anasema haitoshi, alafu anaimport Ebola kutoka nje anawaletea hapa. Vijana ria, Hapa pia na Orengo na Osotsi na Sifuna akiwa hapa, nikiwa hapa, viongozi wakiwa hapa, Patrick akiwa hapa, tunataka tulainishe Kenya, tunataka tulete mabadiliko Kenya, tunataka vijana wetu wapate kazi Kenya, tunataka wamama yetu wawe na hope hapa nchini. Kwa hivyo kuanzia leo, siku ya leo, tumeamua ya kwamba hatutaogopa, hatutaogopa kuitisha haki yetu, hatutaogopa kupigania Wakenya, hatutaogopa kuambia ukweli. Vijana ria, vijana ria, wazee ti, wazee tia, wamama nachukua hii nafasi kukaribisha Mheshimiwa Kimilu, karibu kutoka Kaiti.
Aya, Machakos oye! Pale Naivas munaniona vizuri? Pande hii munaniona vizuri? Na huku kwa Uwezo munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, niko Machakos leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja walio wachache ndani ya bunge la Senate walisema hatuwezi fika Machakos. Hapa ni wapi? Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na tumetembea Kenya mzima. Tulikuwa Western jana, wanasema one term. Tulikuwa Mombasa, wanasema one term. Nataka nijue Masaku munasemaje? Museme Kasongo asikie. Masaku munasemaje? Wanasema kuna kura ya Kasongo hapa Machakos. Kuna kura ya Kasongo hapa Machakos. Pande hii kuna kura ya Machakos Kasongo. Hapa kuna kura ya Kasongo. Hapa kuna kura ya Kasongo. Hata akijaribu kuzima, tumejipanga sawasawa, si ndio? Mimi nina ujumbe mmoja peke yenu kwa watu wa Masaku. Kama katibu mkuu wa chama cha ODM, mimi ndio niko na register ya marafiki wa Raila Amolo Odinga, na nataka ni confirm hapa kwamba watu wa Masaku wakiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka walikuwa marafiki wa kweli wa Baba Raila Amolo Odinga. Na kama hamjawahi ambiwa na kiongozi yeyote wa ODM, wacha niseme leo, asanteni sana kwa kumshikilia baba yetu miaka hiyo yote ambaye amekuwa akitafuta uongozi. Kuna jamaa wanatuambia tusahau marafiki wetu, ati tuende tutafute marafiki wengine wapya. Nataka niseme baba alitufunza tutembee na watu wenye roho safi, watu ambao maadili yao inafanana na yetu. Niko hapa kuhakikisha kwamba ndani ya chama cha ODM wengi wetu tunajua hatuna sera zozote ambazo zinafanana na Kasongo. Sisi hatuwezi piga tear gas ndani ya kanisa, sisi hatuwezi ua vijana wetu, sisi hatuwezi kuabduct vijana wetu, sisi hatuwezi kuwaletea Ebola. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hivyo tutatembea na watu ambao wanafikira sawa na sisi, na nimesema pale kanisani, mimi Sifuna najua kwamba Kalonzo akionana moja kwa moja na Ruto, tunajua Kalonzo atashinda.
Check, check.
Pia nitashinda.